Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea habari zinazoripotiwa huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii asubuhi. Jambo lako tu la maana ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza kwa muda unaofaa. Leo hii ni tarehe 7 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2025. Habari zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo mengi. Na habari zetu answa tutazianzia huko Sud Kivu katika tarafa la Uvira, huko Katogota na kwenye milima iliyo karibu na Kamanyola. Pia tutakupeleka huko Haut Plateau ambapo kuna mapambano mengi yanaendelea kuripotiwa. Hata Nord Kivu tutagusia, tukuelezee mengi kuhusu vita inayoripotiwa huko.
Jambo jambo wa jamaa, jambo mnalamuka hii. Eh bwana, M23 inakamata Luhwinja, M23 inafika Luhwinja sai inakuya bamwa banakuya kwa Bugusho, banashuka banakia Lubondo, banakia kwa Bokateta, banashuka banaingia Chiramo, kisha banapanda kwa tapanda mechiramo sai njo biko kule kuizine sai bana bamwa banapandia Chinjira, wengine pale pale kuizine tu pale mabugumia kote pale hapo ndio wanaanza control ile mwingine yote sai, mimi hakuna risasi nalia hapo. Sawa sawa.
Jambo huzuni ya Wakongomani ni taarifa ya ukweli. Wanafika, wanafyeka, wanafyeka, wanafyeka kwa njia Katogota mpaka Kamanyola. Hii ni habari za kweli kweli, hakuna mtu atatia ubishi. Mwenye atatia ubishi tu ni ile ni bale bale tu. Kazi inaenda vizuri. Wale wa vijana walikuwa na waita ni wachafu, ni wamwizi, ndio wanakimbiza M23 ndani ya Katogota na ndani ya Kamanyola. M23 anakimbia na kutupa magojovyo, unapiga mtu anakuya, unapiga mtu anakuya. M23 attention, ça va, muchuge polepole, hakuna vita nyotambia se kama M23 kungufu. M23 iko nguvu. M23 alikamata Goma, Bukavu facilement na Kamanyola facilement. Hakuna fazi M nani alipigana hapa, njo sasa wanakutana na moto. Mwezi tugopesha kusema ke arme njo kiko arme sophistiquée kama njo arme gani o kama kitu gani. Ni maneno ya kweli mamae. Katogota inakamatiwa na bale benye bana baita babandi basha récupérer Katogota, banye mwingine bana récupérer Katogota na basha kamata vile nini maneni Kamanyola. Kamanyola ni hatari sana, baulize na ile kenzi kamio batota mwingine masha kwa déjà confirmé yote nye muko naongeza kwa njia kule kwenye mulitoka muko na kwenda makamio majepe déjà wazalendo kubiko déjà formé kila kitu yote kwa sawa sawa. Saa hii ndio watabapiga mzuku kwa sababu bui yenyewe natokea sasa ni ya dernière génération. Bababu wameshirika, nasema tuhakikishe ya kwamba wamefyeka yote. Naomba kabisa Kagame akubali. Sasa mimi nategemea, unaona kote nyingine kesi inataka tobolea huku kote ya nini ya Bukavu. Subiri biko na kuyo kwa sikiesa kule kote kule unatobola. Foka Michael na batokelea kule. Ni hatari sana.
Hali hivyo ndivyo ilivyo. Hayo ni maeneo ya huko Katogota ambapo hali inaendelea kuchafuka, lakini wazalendo wao wako na morale wakisema kwamba kupigana ni kupigana na kushinda watashinda.
Jambo jambo bakongomani yote. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndio nawasalimia leo siku ya pili tarehe 6. Ndiyo napenda kuwajulisha kama tupo kwenye kazi sehemu, mnajua eneo yote ya milima ya chini na juu, kuanzia Fizi, Mwenga, Uvira. Napenda kuambia bakongomani basiogope kitu, bashimame imara. Ni mimi kiongozi Makanaki Kasimbira John ndio nabaambia
Hayo ndiyo yanaendelea kuripotiwa na wazalendo. Huyu ni kiongozi Kasimbira Makanika ambaye ni kati ya baadhi ya viongozi wanapatikana katika maeneo hayo, ambapo wanaendelea kusema ya kwamba lazima usalama waendelee kuzingatia.
zenyu gisi munataka, zenyu gisi munataka, kwa maana nyuma ya Mungu na mbele ya Mungu hakuna mwingine. Kene Mungu anasema, kene Mungu anasema hakuna mwingine anapanguaka. Na mimi Makanaki kama niko hapa, wala sisi wa Makanaki wala sisi wazalendo, kama tuko tunapigania nchi wa viongozi wa wazalendo kama vile Wakongomani, tunapigania nchi yetu, haiwezi nyanganyiwa na adui. Hata adui alete vifaa gani, hata adui afanye namna gani, hata adui apiganishe pesa namna gani, ule kiwelewele kona akili kama chura ndo atakula ile rushwa. Lakini mkongomani wala mzalendo hawezi kula ile rushwa. Na ule mzalendo anaongea na adui, manake ule haiko mzalendo. Hapana, hapana. Ule uko nakutana kiwelewele, oh ni mzalendo, iko napitisha adui, iko naongea na adui, uko naongea na adui, uko nafanya nini? Kumbe message napenda kuambia Bakongomani, mimi Makanaki niko imara kama vile bendera ya Kongo, na inzi kufia kidonda siyo nzambi. Mimi tutapigania, sisi tutapigania nchi yetu ya Kongo mpaka mwisho. Message napenda kuambia wazalendo wote, zone Fizi, zone Uvira, zone Mwenga, Uvira, napenda kuambia wazalendo wote biko hapa msantre vile ya Uvira, bazalendo wote biko muplene, kiongozi Kamama, kiongozi Kiaiai, kiongozi Abdu, kiongozi na Kambongo na wengine wote bene sikutaya majina. Kitu na baomba kuharaka sana, msigeuzane maadui, ila mshimame imara, mupigane. Mimi tayari niko hapa Luvungi na saa hizi naongea na moye, niko kwenye milima ya Kamanyola hapa, niko kwenye milima Kamanyola hapa kwa saa hizi, siku ya pili, siku 6. Mshimame imara saa hizi, nisikie mnashimama imara, mufanye kazi kwa bidii na courage, muache mambo ya busiasa bwa bongo bule bumarenyo. Mtu aisha kuwa na njala iko na baitisha aseme huku huko ingine chama, hakuna ingine mipango yene iko nyuma ya kupiga tu adui, hakuna ingine. Mwache kudanganyika na bure na basi bazalendo mzone ya Uvira, mwache chuki, mwache fitina, mtusiangalie kitu, hakuna pesa. Pesa tupiganie nchi yetu, msiuane kwa bure, mpunguze na bulevi, muache na bumarenyo wa hovyo. Pasiwe batu watakuwa badanganya kuma tukufanye hivi kundi hii. Hapana, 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 hapana. Kitu na basi mshimame, mupiganie nchi na mkamatane bega kwa bega, bazalendo ya Muplen, bazalendo ya Uvira. Tunajua tuko na eta majoro moya tu Musipikivu wala Mukongo yetu mzoni ya Uvira, Mwenga, Fizi, tukamatane bega kwa bega, tupiganie nchi. Kiongozi ya Kutumbeko pale, kiongozi Reneko pale, kiongozi Kamameko pale, na viongozi wengine bote Babdu na viongozi wengine bote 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 biko pale, Bailunga, Bakashumba, Barukumeta bote biko pale, ba Kiongozi Ngoma Nzito na bengine bote bakiwa kwenye milima ya Bukavu na milima ya bakiwa huko Nord Kivu Goma, bashimame imara, tusikie mui siku tatu tuko nayo Nord Kivu, Sud Kivu, tusisikie tena adui. Kwa mapenzi ya Mungu na bambia, tusisikie tena adui. Hatutegemee dawa, tunategemea ndo Mungu. Ule iko na rakine na mwenzake atupe mbali kabisa. Kila mzalendo ashimame apiganie nchi, nihakikishe kila mtu anapanda gari, adui apigwe mwi siku mbili tatu, nisimsikie tena Kamanyola. Ndiyo, courage mzee Yakutumba, courage mzee Rene, courage Kamama, courage na Kambogo, courage ba viongozi yote ba Abudu, courage ba viongozi yote biko Muplene, courage ba viongozi yote biko Fizi, Mwenga, Uvira. Courage, Mungu awabariki sana. Mimi niko imara kama vile bendera ya Kongo, ni kupigania nchi hadi mwisho, siwezi rudi nyuma. Batu baikali bafanye makazi zabo, mimi Makanaki niko hapa he, niko imara kama vile bendera ya nchi. Asenti, Mungu atubariki. Wenye kuomba waombe, wenye kupigana wapigane, ila tuwe na upendo sisi wazalendo na wakongomani wote. Asenti.
Ewana, siwezi yuwa gisi mindajibia fasi. Sai hakuna mwenye kuna habari ya mzuri. Hizo masasi zilianza leo busubuhi ngambo za Katogota, Katogota unapaona. Basi mbo na kwanza hapa kuanzia mkatogota ndani. Unaona kama benja balikuwa baisha jongea mpaka mumilima ya Katogota, banata jongea makote za Lubarika fasi mwa banasima rupango. Basi donc walikuwa banaanza angalia malubarika hivi mumilima, bakaenda banajiinstalle mumilima mumilima mumilima, mwali kujiinstalle mumilima, bakaona kama biko wanaenda banajongea makote za Lubarika, biko wanaenda banajongea bazalendo. Jo sasa leo bazalendo balienda asubuhi, kwenda asubuhi njo bakabakutana kwa ile milima, bakakamatana kule, masasi zikaanza kule ti wenye tulikuwa Luvungi hatukuwa tunasikia, lakini mwenye alikuwa anaenda ile kote ya Kindobwe ile ngambo ya Katala njo alikuwa nasikia kisi masasi ko zinalia mabombe na mabunduki za ngufu kabisa. Basi na njo bakasukumana bakabatosha kwa hiyo mabilima, bakashusha bakababeba mfasi moya banasemaka Marutebe. Rutebe iko ngambo ya Kamanyola, donc unaanza angalia Kamanyola ngambo Kamanyola chini, manake bakabatosha mumilima bakabashusha mbonde ya Kamanyola. Njo sasa hatuyui kwa saa hizi binashimamia wapi, kama me habakushuka mkamanyola juu Kamanyola hawezi watosha mbio mbisi wazi ne me hatuyapata resulta mzuri, lakini walienda kwa hiyo milima yao waliwatosha juu mouvement yao tulisikia gisi mlio ya masasi ilianzia kwa hiyo milima balikuweko ba M23 bakabatosha kwa hiyo bakaanza kushusha kwenye tulikuwa tunasikilia masasi ni mbali sana, na mpaka hivi hatuyayua binaendeka namna gani, lakini hapo kwenye balikuwa baisha jongea kote za Lubarika bali bagombanisha huko na bakawatosha.
Jambo wa ndugu wa Kongomani, ninawasalimu na kuwapa pole kwa shida ambayo mlio nayo, tulio nayo, ambayo imetusumbua katika nchi yetu. Nitafuta kukusia neno moja ambao ninasikia kila saa na kila mniti mko mnaisema, malalamiko ni nini vrema. Hapa Kusidi Kivu tulikuwa natumainia kama tunakuwaka na walider, tena walider wakamilifu, wanakuja wanasema mtuchague, tutawasemea. Wanakuja wanasema tunaenda kule Kinshasa juu yenyu. Tulibasaidia bamoya na wengine hatukuweza, na vitu vikawezekana na wakapita wakaenda wako Kinshasa. Mais allez voir, population iko katika shida, Este inasumbuka, Nord Kivu, Sud Kivu. Siasikia hata député moya mwenye anafungula midomo yake anasema kule kwetu tutafanya hiki, tutasaidia watoto wetu hivi, tutafanya hivi kusudi tugomboe kwetu.
Vraiment. Nani Paulo aliambia Wagalatia, ni nani aliwaloga ninyi Wagalatia? Nani aliwaloga ninyi wadéputés wa Sud Kivu kusudi mufunge midomo, munyamaze, population isumbuke, baba uwe sawa vile vidudu, babafanyie vitendo vibaya vibaya vyenye viko vinafanyika Nord Kivu, Sud Kivu, munanyamaza, muko munakula, munakunywa, munafurahi na munajua kama siku moja mtaenda nchi ya mbali. Nabaambia kweli, ni maonyo na tena ni kilio kubwa sana. Ingekuwa vizuri, ingekuwa vizuri, ingekuwa vizuri mchikaze. Hata mnajua kama mtahamia Bulaya, saa vitu vinaharibika, na kama na nyewe mnaungana ba M23 vinawaangalia, lakini mjue kama mzalendo anasimama kwa zamu yake mpaka damu ya mwisho idondoke. Mnyarwanda hata kamata hii Sud Kivu. Tuko bien décidé kufa au kupona, lakini hata kamata Sud Kivu. Sasa na nyewe mtafute makao siku mtarudia huku Sud Kivu. Kusikuwe mtu député mwenye atakuya, ah, no nilikuwa ngambo ya population, no niliwasemea, nilifanya nini. Hata ba politiciens wenyewe na tuko napo Sud Kivu banaweza financer na tunapata maarmes, tunapata na masilaha, tunapata na chakula kwa zile franga mko mnapokea za Kongo, kusudi na kesho na nyewe muendelee kuwa ba député. Mais vraiment c'est très étonnant, c'est très étonnant. Rwergwere président wa assemblée Vital Kamerhe, Rwergwere nani Aimé Boji Sangara budgétaire wa nchi, Rwergwere Sénat, Rwergwere Bahati Lukwebo, Rwergwere hano Sud Kivu honende nadera, Rwergwere Kabi, Rwergwere Général Kabi, Rwergwere nani komanyi bote bali batemea mate mukinywa. Vraiment batu bakufe na munanyamaza tu vile vile, munanyamaza tu ororushenzi ruwe bo bamuhisaki aho abantu bali buka bo bamuhisaki aho ekosias kasi waika kwa iyo ndio airumirenga si deputy amanye nanga si mukulu amanyire bahikeko comme ça bajue kama tunabachukia sana na tunasirika sana kuona banatuachilia. Mais bajue kama sasa tutachitesa tu pamoja na population yetu, hata itika ile butorombi ifikie kwetu. Kama mlikula marushwa jo balibafunga kinywa paski nyinyi mnaanture president, nyinyi mko na byote, mnashindwa kuambia president kwetu kuna lungula. Vraiment mnatusemeaka nini? Na kisha sasa mnakuwa mtatuambia nini? Bo basi, kama mnasikia ile kilio, ni kilio ya huzuni, kilio ya huzuni. Mwenye haiko hapa ku Nord Kivu na Est hajue vyenye M23 iko anatendea batu, kuchinja batu sawa vile ng'ombe, kuchinja hakuna ukusema, kubaka, kufanya mabaya yote, kupiller. Donc kila kitu kenye kilikuwa huku Est na kuuzisha maparcelles za l'État zote banauzisha na mnanyamaza tu vraiment, kisha mnasema tuliendaga semea population. Basi mina naishia pale. Kila mtu kila mwenye atasoma hiyo ndio tuma ifike Kinshasa. Kama unajua yako wako mwenye iko pale, mtumie imufike yako, baone kama kweli hatuna badéputés. Basi iko yake tena kutudanganya, nyanya na tulikoleka ngo nyuma yenyu, tunabasemeaka, kumbe abatusemeake mnakaa tuponda tu na kututesa, tuko na basumbukia na mnatusahau hata. Mungu awahurumie sana. Mjue kama kina mwanzo hakuwake budi kuwa na mwisho.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo. Wazalendo wajigamba kuwa na morale na kusema ya kwamba vita ni vita na hatutawahi achilia udongo wa mababu kwenye waasi wa Kinyarwanda kama vile wao wanavyoripoti na kuwatambua M23. Na sina la ziada kwa sasa hivi, lakini nitakuja na habari zingine motomoto nikikuelezea mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Lako ni rahisi, usiende mbali, kaa karibu nasi ili tunapoleta taarifa yote uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza.
Kuwa karibu nasi ni rahisi, unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Hapo utakuwa umejiandikisha kuwa mwanamemba wa group hii. Na lingine la muhimu, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili itakuwezesha kuweza kupata habari tunapozitangaza, ukipata notification kwa kifaa unachokitumia mahali popote ulipo kwa muda wowote. Shukrani.